Harusi kwa ujumla wetu, tuje tufurahi, tumtukuze Mungu, tumrudishie sifa na shukrani kwa ajili ya vijana wetu. Na maharusi nao mnaungana na wazazi. Twende DJ.
Your house so double, double. Your car so double, double. Somebody scream! Hallelujah. I will shout, I will dance to you. You will fill my head forever, ever.
Mnato.
Mzee Mnato.
Upo?
Nipo mzee Mnato.
Taratibu. Anadekadeka wewe.
Asante sana DJ. Jamani, tuwapigie familia makofi na vigelegele vingi sana. Basi baba anaanza kwa ajili ya kutamka kwa niaba ya familia. Karibu sana mzazi, karibu sana.
Asante, asante, asante sana. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo kwa kutujalia uzima mpaka mimi nimepata. Wakati mwingine unaweza hata raha inaweza ikakuua. Mnipe pole, yani raha nilio nayo naweza nikadondoka chini. Basi bila kupoteza muda, Lakini pia tusipoteze muda, zawadi ya hawa watoto tulijiuliza na mwenzangu, hivi tufanyaje? Mtoto mwenyewe ni mpendwa kweli, tumpe zawadi gani? Kila tunapotafakari, tumpe ng'ombe, atachunga wapi? Tumpe zile kwanza, mwalimu mwenzake nani wasomo hawa watoto watu zawadi gani hawa? Tukaamua moja. Sasa wewe ndio utatangaza hiyo zawadi. Tukaamua moja, hawa vijana hawa wawili hawa tumetoa mabati pisi 40 futi 6. Sikia, sikia kwanza, usipige kelele kwanza. Pisi 40 futi 6 geji 30, kila pisi moja ina 1,000 na 15,000. Hesabu zake ukienda haraka kama ulienda chuo kikuu ni 600,000. Ndiyo hiyo nawapa. Sasa mimi siwezi kubeba mzigo kuleta hapa, watakwenda wakabebe wenyewe. Listi lao liko hapa, atawasomea listi hili hapa na kuwakabidhi wao, watafuata yako hapa hapa tu kwa muda wao wakipumzika. Sasa hivi wana raha, watapumzika kwanza, alafu watachukua wenyewe.
Asante sana.
Wasomee, somea.
Asante sana. Haya. Hii ni risiti ya BSM Fumigation and General Supplies. And received from Lugiko Lufuluandama, the sum of shillings 62, being payment of mabati 40 geji 30.
Nafikiri nimemaliza. Kama mwenzangu labda anahusia wa kuwapa wanaye, huyo ndio mlezi mkuu. Mimi ni kusaka hela tu, kazi yake kulisha nini, vitu vyote, everything ni yeye.
Haleluya! Namshukuru Mungu kwa wema wake na ulinzi wake kuwalinda watoto hawa kwa muda wa ujana wao hadi wametimiza agano la Mungu. Namshukuru sana Mungu. Kwa hiyo nawaombea maisha mema, wavumiliane kwa hali na shida na wapendane, ni katika jina la Yesu, amina.
Amen.
Uvumilivu tulio nao sisi, rudi mama. Uvumilivu tulio nao sisi, huyu mama nimemua mwaka 70. Sasa hivi tuna miaka 45 ya ndoa, hatujaachana wala kofi wala nini. Nataka waishi kama tulivyoishi sisi. Hebu cheki tulivyo, tuna miaka mingi. Acha yametangulia mengi huko. Asante.
Kama hiyo.
Tunashukuru Mungu sasa tuna furaha. Tunashukuru Mungu aliyetupigania yaliyotusumbua.
Gelegele na makofi kwa wazazi. Dondosha kwa amefurahi. Kwa hiyo lazima ajiachie kwa vijana wake. Ila mimi nilikuwa sijajua na everything nayo nikisukuma. Asante sana. Basi nawashukuru sana. Naomba na zawadi ya kuweka hapa, mtaweka, mtawapa mikono ya pongezi, mtapita nyuma yao pia, mtapata picha pamoja. Kama mna zawadi ya kutamka, microphone pia ipo kwa ajili yenu.
Pita huku. Mama, pita nyuma yangu huku. Jamani, piteni nyuma huku.
Asante sana, nimkaribishe baba mdogo, karibu sana.
Sana na wasalimia wote katika jina la Bwana. Mimi ni Joseph Mchome, ni baba mdogo wa binti Joyce Aminiel Mpehongwa. Ninazungumza kwa niaba ya familia ya binti. Katika mfuko wangu hapa ninayo bahasha imebeba kitu. Nimesikia habari ya bati nikajua kwamba hiyo ni nyumba, lakini natambua kabisa kwamba nyumba haiwezi kukamilika kama haina mwanga, na sisi kwa niaba ya wazazi wa binti tunahitaji nyumba iwe na mwanga. Wakati mwingine umeme unakatika na hatupendi watoto wetu wakae kwenye giza. Ninatoa bahasha yenye kiasi cha fedha inayoweza kununua jenereta ndogo lakini nzuri, imara na ya kufaa. Naomba nikabidhi bahasha hii kwa wahusika.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nipende kuchukua nafasi hii kwa niaba ya kanisa la Wasabato kule Lushoto, kanisa liitwalo Viti SDA Church. Tumeweza kutoa zawadi, kuleta zawadi ambayo inaonyesha kabisa kwamba bwana harusi yeye ni mshiriki wa kanisa hilo. Kwa hiyo harusi wetu wote, bwana harusi pamoja na bibi harusi, makofi. Kwa hiyo kanisa ikasema tumebeba hotpot, dinner set ambayo ipo ndani ya bahasha hapa. Tupo na dinner set kubwa ambayo kwa kweli itakuwa inatosheleza. Naomba nikabidhi bahasha hii. Dinner set hiyo ina thamani ya 60,000. 60,000.
Asante sana, tunarudi na mimi.
Kwa niaba ya watumishi wa TEMESA Morogoro na kivuko cha Mto Kilombero tunawapongeza maharusi na tunawatakia maisha mema. Asante.
Marafiki wa Mama Mage mnajiandaa.
Ya familia ya Joel Mchome ambapo tumetoa kava za mablanketi Utaziona pale na ambazo unaweza pia ukazitengeneza kama unataka kupeleka kwa fundi, zikatengenezwa pia mashuka, ukapata mashuka ya kutosha ambayo thamani yake ni shilingi 50,000. Halafu na mkeka ambao thamani yake ni shilingi 30,000.
Tukimaliza tunarudi namna hiyo.
Niliyesimama mbele yenu naitwa Mwambenja, ni mjomba wake wa Joyce Mchome. Nimepata simu kutoka Mbeya wakiniulizia kwamba je, hali ikoje huko? Nimewaambia hali ni nzuri sana. Kwa hiyo naomba mpokee salamu. Wanasema wanawashukuru sana wana Lushoto pamoja na watu wa Morogoro. Nina kitu kidogo ambacho inabidi nimuingizie mjomba wangu kwenye akaunti, na kwa ajili ya usalama mimi sitasema ni kiasi gani. Kwa hiyo nitamuingizia kwenye akaunti. Baada ya kusema haya, nawashukuruni sana na tuendelee, na Mungu awabariki sana wanangu. Asante sana.
Goreti, rafiki wa biharusi, unajiandaa. Goreti una... Asante sana DJ. Nikombe Goreti na wenzako basi karibuni kwa ajili ya zawadi hiyo. Baada ya Tupate picha nzuri, mnaelekea kule kamera iliko, mnaifesi kule ili.
Mama yangu wewe,
Asante sana, asante DJ. Nikuombe baba uje.
Shetani na mama mkwe wake wanalia. Shetani na mama mkwe wake wamekalia misumari. Walijua nitakufa, hawakujua nina Mungu. Walijua nitakufa, mimi nasonga mbele. Walitaka nife kwa ajali, lakini
Wanakamati mnajiandaa, wanakamati mnajiandaa kuhitimisha zoezi la zawadi.
Walitaka nife kwa njaa, walitaka nife kwa magonjwa, lakini hawakujua uwema wa Mungu umenizunguka. Zunguka, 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 zunguka,
Asante sana kina kaka. Masi na kamati yako, karibu.
Eliya aliwaita manabii wote wa Mungu bahari.
Wanakamati, karibuni sana kamati.
Nabii Eliya aliwaita manabii wote wa Mungu bahari. Mungu wa bahari na Mungu wa mbinguni.
Wazee wanataka ondoka. Kama hakuna gift
Anza kujenga madhabahu, akaweka kuni juu yake. Akawaita wamsemee vibaya, hata wamkatai mbele yako. Na wewe ndugu yangu unayenisikia, unayenitazama, unaona nini mbele yako? Unaona nini mbele yako? Pengine unaona majaribu, haujui utafanya nini. We mkaribie Mungu tu. Pengine unaona magonjwa, haujui utapona lini. We mkaribie Mungu tu. Pengine unaona vita kubwa, haujui utashinda vipi. We mkaribie Mungu tu. Haujui utashinda vipi. We mkaribie Mungu tu.
Asante sana DJ. Basi wazazi na wageni walikwa, hii ndio kamati nzima iliyoratibu mambo yote ndani ya ukumbi wetu. Tuwapongeze kwa makaribisho.
Asante Mheshimiwa MC. Napenda kushukuru kamati hii kwa ushirikiano wake, kwa jinsi walivyotusapoti katika kuwezesha shughuli yote hii ikaenda kama mlivyoiona. Shukrani za kipekee pia ziwaendee wanafamilia pande zote mbili, ndugu jamaa, marafiki pamoja na wageni waalikwa wote, kwa sababu wote tumeshirikiana katika kuwezesha hii shughuli ikakamilika. Basi kwa kifupi, bila kupoteza muda, napenda ni watambulishe baadhi ya washiriki kwenye kamati zile muhimu ambazo zimewezesha huduma zote zikapatikana katika ukumbi huu. Mimi mwenyewe kama mwenyekiti najulikana kwa jina la Boniface Aminieli Chame. Basi kwa sababu wanakamati wenyewe sio wengi, kwa haraka haraka ningependa kuomba maiki hii ipite kwa kila mwanakamati aweze kueleza Eneo ambalo walikuwa wanashughulikia. Karibuni wanakamati.
Komba, kamati ya vinywaji.
Kitu menyu.
Naitwa Ruti Tete, kamati ya mapambo.
Naitwa Elfami Mchome, kamati ya vinywaji.
Tingisha kama imeisha, leta nyingine.
Naitwa Mama Alice, kumpamba bibi harusi.
Naitwa Salome Munuo, kamati ya kumpamba bibi harusi.
Naitwa Mrs. Rimoi, nilikuwa mhasibu na pia kamati ya chakula.
Kitu menyu.
Naitwa Mama Munuo, nilikuwa katibu ya kamati ya uratibu na mipango.
Baraka Mchome, na uhakika wote mtaondoka, mtu yoyote atakayekosa usafiri anione hapa.
Naitwa Msafiri, kamati ya vinywaji.
Kutoka Lushoto, kamati ya vinywaji.
Kamati ya mapokezi.
Huo. Sasa kamati ina zawadi fulani kwa ajili ya maharusi. Ya kwanza kabisa kuna kadi hapa ambayo ina maneno mazuri ambayo yanawatakia kila laheri katika maisha yao ya ndoa ambayo wameanza rasmi leo, pamoja na sahihi za wanakamati ambao walihusika katika kuhakikisha mipango yote inakwenda vizuri na hadi tumefanikisha hadi hapa tulipofikia. Pia kuna zawadi nyingine iko kwenye package kule nyuma ambayo ni surprise kwa maharusi. Basi wakienda ndani muone wataifungua wataiona. Lakini zawadi nzuri kabisa ya maana itasaidia katika maisha yao mapya ambayo wanaanza sasa hivi. Mimi kama mwenyekiti pia naomba radhi kama kuna changamoto yoyote imetokea kwa wageni wetu, kwa sababu sisi ni binadamu, hatuwezi kuwa sahihi kwa 100% katika kutoa huduma hizi. Kwa hiyo kama kuna mwenzetu hapa amekwazika kwa chochote kile, naomba tusameane tu. Ni changamoto za kawaida katika shughuli kama hizi. Asante sana.
Asante.
Asante kwa kuendesha shughuli zenu jioni leo. Jamani, wapigeni makofi na vigelegele vingi sana. Nyumba basi harusi msimame mfu na wanakamati mumtukuze Mungu.
Hali Mungu anakupenda, kukosa siku moja siyo mwisho wa maisha. Ukimwamini Mungu siku moja yote yatakwisha. Hey, yote yatakwisha. Futa machozi, acha kulia, muombe Mungu atakusikia, maana Mungu anasikia. Mwamini Mungu atakutendea we. Hey, hey, atakutendea na kuombea ufanikiwe. Mwenyezi Mungu akusikie, unachokitaka akupatie. Mtoa riziki ni Mungu mwenyewe. Hey, mtoa riziki ni Mungu mwenyewe. Hey, hey, oh, Mungu awe pamoja na wewe, riziki na mawe aviondoe, hatimaye ufanikiwe, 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 hatimaye ufanikiwe, ufanikiwe, ufanikiwe na wewe, riziki na mawe aviondoe, hatimaye ufanikiwe, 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 hatimaye ufanikiwe, ufanikiwe, ufanikiwe.